Polisi watano wa Mali wameuawa na washambuliaji wasiojulikana katika maeneo yaliyopo kusini mashariki mwa nchi hiyo. Taarifa hiyo imeongeza kuwa shambulio hilo limesababisha polisi mmoja kujeruhiwa na wengine watatu kutoweka sehemu ambazo bado hazijajulikana. Jeshi la polisi la Mali limetoa taarifa hiyo na kueleza kwamba tukio hilo huku jeshi hilo likidai kudhibiti shambulio tofauti la wanamgambo wa Kiislamu wa maeneo hayo. Idara ya polisi imesema kuwa kikosi cha kituo cha polisi cha Sona kilikanyaga bomu na ufyatuaji risasi mkali wa risasi ulitekelezwa na washambuliaji ambao bado hawajajulikana. Shambulio hilo lilifanyika katika eneo la Kautiala lililopo kwenye mji wa Sona uliopo karibu na mpaka wa kati ya Mali na Burkina Faso. Kwa mujibu wa afisa wa eneo hilo ambaye ametoa sharti la kutokutajwa jina lake, amedai kuwa washambuliaji hao ni magaidi. Mali inakabiliwa na uasi wa muda mrefu wa wanamgambo wa Kiislamu ambao umesababisha vifo vya maelfu ya watu na wengine kulazimika kukimbia makazi yao. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.